Naam, karibu katika awamu ya pili ya Mizizi ya Habari. Uhusiano kati ya ufukara na tiba unaweza kusemwa kama ule ambao ni vigumu kutenganishwa, yaani ni kama chanda na pete, kwani ufukara sio tu chanzo cha afya duni, bali pia hupunguza nafasi ya kuboresha matibabu. Mikakati ya aina tofauti tofauti imejaribiwa, mojawapo ikiwa ni kuzipa familia ambazo hazijiwezi pesa ambazo hazirudishwi au ukipenda kwa kimombo conditional cash transfer. Katika kaunti ya Kakamega ni mfano mzuri wa mkakati huu almaarufu Oparanya Care, ambao kando na kusaidia familia nyingi kutoka katika minyororo ya ufukara, umefaulu pakubwa kuwahimiza kuenda hospitalini kutafuta matibabu wakati wanapougua. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Ouma Onyango alizuru kaunti ya Kakamega na kutuandalia makala yafuatayo.
Ufukara ni mojawapo ya chanzo kikuu na kizingiti cha kupokea huduma za afya wakati unaofaa. Familia kama hizi mara nyingi huwa hazina uwezo wa kifedha au jinsi ya kutafuta pesa ili ziweze kuwa na afya njema, zipate lishe bora na kadhalika, makazi mazuri. Basi mikakati kadhaa zimewekwa kuhakikisha kuwa hali hii imemaliziwa, ikiwa ni pamoja na kuzipa familia kama hizi pesa zitakazojisazia nazo iwapo hitaji fulani litatokea, kwa kimombo conditional cash transfer. Kakamega ni kaunti ya pili nchini yenye watu wengi sana, ikiwa na ukuaji wa asilimia 3.5 kila mwaka. Aidha, ni moja ya kaunti ambayo imekuwa katika mstari wa mbele kuwasaidia wanawake wajawazito kupitia mpango wa Oparanya Care, ambapo wao hupewa hela bure kila baada ya muda fulani wanapofika hospitalini. Ni mpango ambao umepunguza vifo vya watoto wadogo katika kaunti hiyo. Mwaka 2014, kaunti hii ilikuwa katika nafasi ya 5 miongoni mwa kaunti 15 nchini zilizo na afya duni zaidi ya kina mama, watoto na waliobalehe. Takwimu za nafasi hii zikiwa ni vifo 316 kwa kila watoto 100,000 wanaozaliwa hai na vifo 19 kwa kila watoto 1,000 waliozaliwa aidha hai au wamekufa kwa ujumla. Kijiji cha Shakula kimo katika eneo bunge la Matungu ambako familia nyingi zinajimudu na chini ya shilingi 100 kila siku ikiwa watabahatika. Tunapatana naye Petronila mwenye umri wa miaka 24 na bwanake Balton Okiri. Petronila ana watoto watatu, mwanao wa pili aliyepewa jina Oparanya kutoka kwa gavana wa kaunti hii ambaye alianzisha mpango huu miaka 4 iliyopita, ndiye alikuwa wa kwanza kunufaika na mpango huu. Familia hii ni baadhi ya familia ambazo zinajumuisha ufukara wa asilimia 49.6 katika eneo hili. Mumewe ambaye anafanya kazi za bahati nasibu kila uchao mara nyingi hawezi kuimudu familia hii ya watu watano kutokana na mapato duni ambayo wakati mwingine haipo.
Kwa wiki unaweza kuwa hata kama hii wiki hata sijatengeneza karibu 400, yaani unafanyia kwa wiki, saa zingine hakuna, unakaa tu. Sasa unakuwa tu.
Lakini kwa sasa japo bado wana changamoto kadhaa, mpango huu wa afya ya mama na mtoto imewainua kimaisha. Na kila mama mjamzito ambaye hajiwezi katika kaunti hii hupiga foleni ili angalau aweze kupata pesa hizi, lakini jinsi Cynthia Wasa anavyoeleza ni lazima watimishe mahitaji fulani.
Kliniki ine ya mimba unapata 2000, akizaliwa kwa hospitali ya serikali si nyumbani 2000, akifika wiki 6 hivyo miezi 6, miezi 9, mwaka moja na nusu. Alafu hii pesa inakuja saa yoyote wakati wote kwa simu yenye amerejista na M-Pesa.
Pindi tu alipopata mgao wake wa shilingi 2000 za kwanza, Petronila aliweza kujenga nyumba kubwa ya nyasi na kutoka kwa ile ya awali iliyokuwa ikivuja msimu wa mvua. Kwa mwaka mmoja unusu tangu Petronila apate pesa hizo, baada ya miezi 4 alimpeleka mwanao kupata chanjo. Aliweza pia kufanya upanzi wa mimea tofauti na kuboresha ukulima.
Hata upande wa hata vile alileta mbolea na mahindi, kachukua mbolea na mahindi nikapandako, ikanilipa sawa. Anatusaidia sana. Sikuwa na nyumba, ndio nikaenda nikatafuta nyasi ya shilingi 1,000, 1,500, alafu zingine nikanunua miti nikajenga nyumba, kwa sababu yenye nilikuwa naishi ndani mvua ilikuwa inanyesha.
So it helps her to empower herself. She goes she starts a business, like a small business. If she was being rained on, there are some who are being rained on. She goes and buys a mabati, I don't know how many, so she can cover herself.
Wengi wamekuwa na maswali si haba kuhusu mpango huu, wakidai kuwa unaweza kuwafanyika kina mama kujifungua watoto wengi kwani wanajua kuwa watapata usaidizi kutoka katika serikali ya kaunti. Japo hili linaweza kuwa ukweli kwa kiwango fulani, mpango huu umeweka mikakati kabambe ikiwemo ile ya ni nani anayestahili kunufaika.
Kakamega County, a needy mother, a mother who has a child. If the child dies at 6 months or at birth, she'll only get up to where the child died. Or if the child is alive, up to 18 months, unless she has abandoned to come and update. If she, for example, delivered at home, she'll miss for home delivery, but atapata ya, kama alienda 4 clinics, atapata ya 4, ataendelea kupata ya 6, 9, 18 months, hivyo. So I tell them, every clinic come and update. If you don't update, you'll only get the money up to where you stopped updating.
Takwimu za mwaka 2016, miaka mbili tu baada ya mpango huu kuanza, zinaashiria kuwa kwa sasa wamama wanaojifungua hospitalini wamefika asilimia 70 kutoka asilimia 33 mwaka 2013. Kina mama ambao wameenda kliniki zote nne wakati wa kujifungua kwa sasa inakaribia asilimia 60 kutoka kwa asilimia 35 miaka 5 iliyopita. Watoto ambao kwa sasa wanapata chanjo imeongezeka na asilimia 20 kutoka asilimia 63 miaka 4 iliyopita. Ouma Onyango, KUTV, Nairobi.